Ndugu zangu, jambo la kwanza kabisa ni shukurani. Uongozi wa shule hii ya Ar-Ridha, nashukuru kunialika katika hadhara hii na pia kunipa maqamu ya mgeni rasmi. La pili ni wapongeze. Hakuna azma kubwa katika huu ulimwengu kama azma ya kutetea Qur'ani. Nimeona pale sana na mmelifanyia kazi na Mungu atakulipeni kila la heri. Kwa kufanya hivyo, nyinyi mna sifa mbili kubwa, ndio maana nasema nawapongeza nyinyi, ni katika ahlul azmi na pia ni katika ahlul kirami. Kwa sababu gani? Kwa sababu mmeshughulika na azma kubwa na jambo lilokuwa tukufu kuliko mambo yote. Ibn al-Atahiyya katika maneno yake akasema, ala qadri ahli al-azmi ta'ti al-azaimu wa ala qadri ahli al-kirami ta'ti al-makarim. Kwa kiwango cha watu wenye azma, basi huja mafanikio ya azma zilizowekwa, na kwa kiwango cha utukufu wa watu watukufu, basi ndio matukufu pia huja. Miongoni mwa almakarimu niliyoyaona ambayo mimi nanasibisha moja kwa moja na programu hii iliyoanza mwaka 2009 ya kuhifadhisha Qur'an. Nina imani hii shule ya Ridha, moja ya sababu ya matokeo yake kuwa mazuri ni kwa sababu umekienzi kitabu cha Allah. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nyumba ambayo husomwa sana ndani yake Qur'ani, kathura fihi khairuhu wa qalla fihi sharruhu, inakuwa nyingi kheri yake na inakuwa chache shari yake. Moja ya kheri kubwa ya shule ni matokeo mazuri. Form 6 mwaka huu watu 36, wanafunzi 36 wamepata division 1, wanafunzi watatu wamepata 2, na ni shule ya tano kwa ubora kwa mkoa, na ndiyo shule ya mwisho katika shule zote kwa kiwango cha ada. Eh? Na ni ya kwanza kwa shule zote za Kiislamu, si kwa kiwango cha ada, kwa ubora. Wallahi ubora huo msingeupata, ila nyinyi mmejua Qur'ani ni jambo kubwa. Ndio maana huyo Abu Atari akasema, ala qadri ahli al-azmi ta'ti al-azaim wa ala qadri ahli al-kirami ta'ti al-makarim. Kwa kiwango cha watu wenye azma, kulingana na kiwango chao cha ile azma, basi ndio azma hufikiwa. Maazimio yenu yamefikiwa kwa sababu kiwango chenu cha azma kiko kikubwa mno, na haswa hili suala la Qur'an. Na kwa sababu mafanikio hayo yamenasibika na Qur'an, mkiacha jambo hili la Qur'ani, hii shule imekwisha. Kitaka hii shule muiwe kiurahisi, futeni hii program ya Qur'an, itakuwa ndio mwisho wa shule hizi ambazo ndani yake kuna program za Qur'an, mafanikio yake yatafutika. Kwa sura hiyo, labda sasa mgeni rasmi, niwaombe kwa nafasi iliyonipa, walimu wa Qur'ani wapewe kipaumbele sana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumwambia sahaba Usaid bin Hudayr wakati Qur'ani inaposomwa. Kwa hiyo shule hii ndio maana nasema tilieni mkazo jambo hili, na namna ya kutilia mkazo walimu wa Qur'ani wapate motisha, wapate motisha nzuri, kwa sababu hili ni jambo kubwa na ndio linaloakisi matokeo ya form 5, form 6 na pia form 4. Lakini na bila ya shaka jambo hili la kusoma Qur'ani na kuhakikisha Qur'ani inasimamiwa na masomo ya dini yanasimamiwa ndio uti wa mgongo wa hizi shule ambazo ndani yake kuna jambo hili. Uti wa mgongo kitaalamu, kama ule uti wa mgongo unashindwa kufanya kazi, lazima upate paralysis. Kwa hiyo paralysis ya shule hizi zote ambazo ndani yake kuna Qur'an, paralysis yake ni kuachwa kusoma Qur'an na kupewa kipaumbele Qur'an, na hakuna Qur'an bila walimu wa Qur'an, na bila shaka ndio watu bora kwa mujibu wa Mtume Muhammad. Muda wa kuwa wako katika shule hii ndio walimu bora sana, ndio watu bora zaidi kuliko watu wote. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, bora wenu ni yule ambaye amejifunza Qur'an na akawafundisha watu Qur'an. Kwa sababu hao ni bora, wafurahishwe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ametangaza wazi kwamba kwa kutumia hadithi al-Qudsi kwamba Mwenyezi Mungu amewaita watu wa Qur'ani kwamba ni ahlullah, na Mtume kawaita ni ahlullah. Yaani ukitaka kuona watu wa Mungu katika hii dunia ni watu wa Qur'an. Kwa bila kupongeza katibu na uongozi mzima kuwa shule na uongozi mzima, jambo hili linalolifanya ni jambo kubwa sana. Qais bin Thabit bin Shammas, nyumba yake ilishtakiwa kwa Mtume Muhammad mashtaka ya kheri, pale ambapo mtu mmoja aliona usiku kwenye nyumba ya Qais bin Thabit bin Shammas, aliona taa nyingi sana zimezunguruka ile nyumba. Yule bwana akamwendea Mtume akamwambia, alam tara Qaisa bin Thabit bin Shams bin Shammas, ya Rasulullah, umekuona Qais bin Thabit bin Shammas?